Lisa, Lisa, wewe una nini eh? Usiku kucha nimelala nikikubembeleza, alafu naondoka chumbani kwangu na niacha huko mimi peke yangu, nakuja hapa sebuleni kuendeleza na kilio chako ambacho hakijulikani. Wewe mwanamke una nini mwanamke? Wewe mbona unataka maisha yangu yawe ya shida wewe?
Maliza. Umejifanya wewe mjanja eh? Hmm? Yaani nafikiri sijui ule uchafu wote ulikuwa umefanya.
Uchafu gani huo? Mimi huyu? Uchafu gani huo?
Wanaume. Wanaume. Yaani mmevaa ngozi ya kondoo lakini ndani mwenu ni mbwa mtu mtupu. Nimegundua ile siri yote ulikuwa umefanya na ule msichana ule Leila.
Msichana gani huyo? Hivi hivi hivi, hivi nimekusikia au masikio yangu yamepata punch? Unasemaje wewe?
Ulichokisikia ndio nilichokisema mimi. Umenisikia eh? Na kama sikio yako haijisikii vizuri, tafadhali baba, naomba yakapeleke hospitalini huko.
Lakini Lisa, hayo yote yametoka wapi hayo? Eh? Na huyo Leila ni mtu wa wapi huyo?
Baba, tafadhali eh? Nahitaji vaa nguo uondoke. Hmm? Sina umependeza eh? Uende huko kwenye Hilton Hotel to go and enjoy with your Leila. You hear me?
Nani kakwambia kwamba mimi naenda Hilton Hotel? Ha? Au ina maana?
Hey! Nimesema stop. Uende huko ule Leila msamoa wako ule. Leo una day off, you have day off. So you please.
Nani kakwambia kwamba mimi na day off? Kwa hiyo ina maana mpaka sasa wewe mpenzi wangu mimi huniamini kweli? Eh?
Vipi Alice? Mbona leo bosi kachelewa? Alafu na sio kawaida yake.
Ngoja nimpigie simu nijue.
Ndiyo, ungejaribu kumpigia.
Uniambie kitu chochote.
Okay.
Eh baba, ondoka tafadhali.
Lakini Lisa, ngoja kwanza. Halo?
Halo boss, hauji kazini?
Ya, samahani kuna shida kidogo nyumbani lakini niko njiani nakuja.
Lakini umechelewa.
Najua ila subiri kidogo tu, muda kidogo nitakuwa nimefika. Kama kuna mtu ananipigia simu, please waambie kwamba nafika muda si mrefu. Okay, bye.
Ulikuwa ongea na Leila wako eh? Msamoa eh? Tena usithubutu kuniita mpenzi wako. Umenisikia?
Lisa, ngoja nikwambie Lisa. Naenda kazini, sikawii. Muda si mrefu nakuwa nimerudi na tutayamaliza. Tutayamaliza tu muda si kidogo. Sawa mpenzi wangu? Muda si mrefu tu niko narudi.
Tamaliza, tamaliza.
Usiwe mtu wa hasira mpenzi wangu. Naenda kazini tu, nachelewa. Nikirudi tu muda, nitarudi tu muda kidogo tutayamaliza. Sawa? Okay.
Tamaliza, utamaliza wewe na yule wako. Msamoa muone wanaume. Ah, takataka mtupu.
I'm sorry Alice. Nimechelewa kidogo. Kuna mtu amepiga simu.
Hapana, ila tumeona umechelewa like 30 minutes na nikakupigia simu na tena watumishi wengine walikuwa wananiuliza what's problem. So, yeah.
Ya, ni kweli kuna tatizo kidogo la kifamilia ila I think litakwisha. Litakwisha. So don't worry.
Tatizo?
Yes.
Tatizo gani?
Tuachane na hayo. Leo nataka nikuombe kitu kimoja. Please jaribu kupekua pekua kwenye faili zako zote, jaribu kuangalia hata kwenye kompyuta kama kuna mtu anaitwa Leila.
Laila?
Yes, Leila. Kwa sababu tumetumikia kampuni kwa sasa yapata miaka 7. Sijawahi kusikia mtu anayeitwa hivyo. Lakini please jaribu kusaidia, angalia kwenye files zako zote, jaribu pekua pekua, jaribu kuuliza hata wafanyakazi wengine wa kike kama kuna mtu aliwahi kuitwa jina hilo la Leila, au kwamba labda kama kuna mtu ana nickname au middle name ya Leila. Unaona?
Okay, umesema jina hilo ni Leila?
Leila, yes. Na ikifika muda wa lunch uniletee ripoti. Tunaelewana hapo?
Okay, boss.
Okay, go back to work.
Alright.
Alice, come.
Salama boss.
Ah, safi. Niazime simu yako kidogo.
Hello.
Yes, hello Lisa. Hukuenda kazini leo?
Haya kuhusu hayo.
Ah. Okay. Nimejikuta nimesahau simu yangu hapo nyumbani. So kwa hiyo jaribu kuizima kabisa, i switch off ili watu wakinipigia simu zitahamia moja kwa moja kwa simu za ofisini, kwa sababu watu wa biashara wanaweza kanipigia basi wasije wakanimisi.
Bye.
Okay, bye. Niambie. Kuna kitu tumeshakipata, nimekwambia utafute jina la Leila kwenye faili zako. Umelipata au?
Hapana boss. Nimeuliza hata wengine watumishi wanasema hawajawahi kusikia jina kama Laila.
Na tena nimejaribu kumtafuta kwenye kompyuta yangu sikumuona.
So hivi kwa unataka kuniambia kwamba umetafuta tafuta vizuri kwenye folders, kwenye faili zako zote, ukauliza hata staff members wengine, hakuna mtu wa jina la Leila au mtu mwenye nickname la Leila?
Hapana boss.
Sasa huyu Leila atakuwa ni nani?
Kuna shida yoyote boss?
Okay, hapana. I'm alright, I'm alright. Let's go back to work.
Hello?
Hello, I'm Leila from Samoa.
Layla?
May I speak with my husband, please?
Your husband, who is your husband?
May I talk to my husband, please?
Husband Richard? Okay. Yeah, I'm his sister. You can leave me with a message. I'll pass it to him.
Okay, tell him to meet me at the hotel.
What time is that?
I just told him what I just said. He will know the time and where.
Layla. From Samoa. But Richard, why are you doing this to me? Why? Oh God. I have a headache. Oh my God, I'm gonna faint. Wow. Oh God. Richard? You're doing this to me? You're the one I know. You're the one I know. Oh my God. I'm sorry. I'm sorry, Richard.